Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, hivi sasa ni wakati wa kuendelea na darsa letu hili la kuitakasha nafsi, la kuisafisha nafsi. Mwenyezi Mungu anasema kad aflaha man zakkaha, amefanikiwa yule aliyeitakasha nafsi yake. Wakad khaba man dassaha, na amepata hasara yule aliyeiachia nafsi yake idumbukie katika upotevu, huyo kaangamia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe katika wale ambao watakaoitakasha nafsi zao zikawa safi na zikawa ni zile ambazo zimestahiki kwenda peponi. Faida kubwa ambayo inayopatikana katika darasa kama hili, faida ya kwanza ni kwamba wewe kuja kwako na kukaa katika kikao kama hiki ni sawasawa umemfata Mungu yeye mwenyewe. Pale panapotokea kikao cha kumtaja Mungu na tafsiri yake kabisa kwa mafunzo ya Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kwamba wewe pale unapoitikia wito huo, wewe umemuitikia Mungu. Nasema haya ili wale ambao Mwenyezi Mungu kawajalia kuitika, kuanzia sisi watu wazima, kuanzia labda matron ambaye akawaleta wanafunzi wake hapa, ni sawasawa mmesikia Mungu anakuita ukaenda. Haya nasema kutokana na ushahidi gani katika dini yetu ya Kiislamu? Ushahidi wangu ni hadithi ya Mtume ambayo ni hadithi sahihi kabisa, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, siku moja alikuwa amekaa sehemu hapo alipokaa, akiwa anazungumza na maswahaba akiwajulisha mambo ya Mwenyezi Mungu, pakatokea jambo. Lile jambo Mtume akaliangalia, halafu akaona kwamba waliokuwepo hawawezi wakalielewa vizuri, lakini natakiwa nilifafanue zaidi. Akaamua kusema afala ukhbirukum bin nafari thalath, je, nisiwajuvieni juu ya habari ya wale watu watatu waliokuja? Ala ukhbirukum bin nafari thalatha, je, nisiwaambie juu ya habari ya hawa watu watatu waliokuja? Masahaba akisema bala. Hadithi ambayo imepokewa na Abi Waqid al-Harith ibn Auf radhiyallahu anhu kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal bainama huwa jalisun, kwamba ilitokea siku moja Mtume akiwa amekaa tu fil masjidi, msikitini, kama sisi vitu tulivyokaa, naomba wewe wannasu maahu, hali ya kuwa kuna watu pamoja naye, kama hivi ambapo mimi na nyinyi tuko hapa. Idh aqbala thalathatu nafarin, pindi walipokuja watu watatu. Faqbala ithnani ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wale watu wawili wakaamua kujiunga pamoja na Mtume katika kile kikao. Wa dhahaba wahidun, alafu mmoja akaondoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, je, nisiwaambieni kuhusu habari za wale watu watatu? Na namna habari za watu watatu ni hao, ni kwamba amma ahduhum, Ama yule mmoja wao alipokuja kwenye kikao kama hiki, akaamua moja kwa moja, hey, Mtume yuko na watu wazungumza, akaamua moja kwa moja aende mpaka safu ya mbele, akenda kakaa mbele kabisa kutaka kumsikiliza Mtume anasema nini. Wa pili alipokuja akaona watu wa mbele wamejaa kiasi kwamba hapana nafasi, lakini akasema hapana, haya maneno Mtume azungumza, ngoja nikae kwa nyuma pale. Akaamua kukaa kwa nyuma kidogo, mwisho wa safu. Halafu akatokea watatu aliyokuja, alipokuja akawaangalia, halafu akamwambia mimi naondoka zangu, akaondoka. Mtume akaliona lile na wale watu waliohudhuria wakaliona lile. Akasema Mtume, je, nisiwaambie habari ya wale watu watatu? Nisiwaambieni au niwaambie? Maswahaba akasema tuambie. Ambaye ama yule wa kwanza aliyetangulia akakata mpaka akaja mbele kabisa, safu ya kwanza kabisa, awa ila Allah fa awahu Allah. Na tafsiri yake vizuri, awa ila Allah ni kwamba kaenda kamfata Mungu na Mungu kampa makazi kwake. Lakini mimi katika tafsiri yangu nzuri tu ambayo ina lengo nzuri, japo sio tafsiri ya neno kwa neno, mimi nasema kamuao Mungu na Mungu naye kamuao. Yani kienda kwa wao Mungu kumbe azungumza naye pia akamuao. Na tafsiri hii ninayotoa japo si tafsiri neno ya awa moja kwa moja kwamba ni kumwao, lakini vile maneno yanavyofanana na maana iliyoko pale inavyofanana ni sawa sawa kama kweli yule kamuao Mungu na Mungu naye kamuao, yani wao naye akamkupatia kwa kule kuja kusimama pale. Ama yule wa pili ambaye aliyekuja akakuta kwamba safu zimejaa, akashindwa kuvuka kule aliko, akaja mpaka pale Mtume aliko, huyu kamwonea haya Mwenyezi Mungu kwamba akajikuta nafsi yake inataka ipite mpaka mbele, lakini kwa sababu ya haya ya kuvunja safu za watu akaamua kwamba habakie nyuma, lakini awepo pale. Yule kamwonea haya Mungu, na Mungu naye hatomwadhibu siku ya Kiyama, na yeye atamwonea haya. Naliona hilo jinsi lilivyokuwa kubwa. Haya, niambie jinsi ambavyo kila kitendo kina tafsiri yake. Lakini kabla sijaenda mbali katika hiyo hadithi, niulize na nizungumze na nyinyi na akili zenu, kwa sababu nimeyasema haya kwa ajili yenu, sikuyasema kwa ajili yote nyingine. Nimeyasema haya kwa ajili yenu nyinyi ambao mliobahatika kuhudhuria darasa hili. Swali langu ni kwamba hivi wale waliokuwa wanakuja, yule mmoja akamwona Mtume anazungumza akasema ngoja nikae nimsikilize Mtume. Ni kweli alikusudia nimfate Mungu, kwa maana yule anayezungumza pale ni Mungu, nende kwa Mungu? Haikuwa ni hilo. Aliloona ni kwamba Mtume anazungumza binadamu mwenzake, inama ana basharun mithlukum, mimi ni binadamu kama nyinyi. Kaamua kwenda kwa binadamu mwenzake kwa sababu anazungumza maneno ya Mungu, ndicho alichofanya. Lakini tafsiri yake kwa Mungu ni kwamba kamkimbilia Mungu na Mungu naye akampokea. Yule wa pili aliyekuja akakaa nyuma, yule istahya min Allah, amemwonea haya Mwenyezi Mungu. Lakini tujiulize, wakati vile anakaa kule nyuma kwa kuogopa kupasua safu, inawezekana mmoja wetu hata hapa sisi anatusikiliza, anatamani aje akaa hapa, lakini anakosa ule ujasiri wa kutoka kule akaruka akaja akakaa safu ya mbele, ambayo kwa leo hapa naiona ina uwazi, ina nafasi, lakini anawezekana mtu kule kashindwa kufanya hivyo. Wakati anaposhindwa kufanya hivyo, huwa anamfikiria Mungu ndio yuko hapa, kwamba Mungu ndio yuko hapa, yeye anashindwa kuvuka kuja hapa. La, lakini kwa sababu ni kikao kinachomhusu Mungu na mambo yake ya Mungu, Kule kitendo chake cha kuona haya kwa kule, Mungu amlipa kwamba kamuonea haya Mungu, na anayeonea haya na Mungu hata siku moja hamwadhibu. Mtu wa tatu yeye alipokuja akaona kikao kama hiki, akaona bana mimi nina mambo yangu, kwanza kikao chenyewe kimejaa, akaamua aondoke. Kule kuondoka kwake na kukataa kwake kukaa, huyo kampa mgongo Mungu, na Mungu naye atampa mgongo, hatomwangalia. Angalia majibu yake yalivyokuwa mazito. Na utalijua jambo ni kubwa kiasi gani ni pale Mwenyezi Mungu anaposema huyu kampa mgongo Mungu kwa sababu hakuhudhuria darsa. Kwa hiyo pale msikitini nilipokuwa nazungumza juu ya mimbar swala ya Ijumaa, nikaambia jamani, njoni tuzungumze, tuelezane mambo ya Mungu. Pale mimi nilikuwa nagawa tiketi ya kukubaliwa na Mungu. Nilikuwa nagawa tiketi ya kukubaliwa na Mungu, na mtu ambaye atakayekubaliwa na Mungu moja kwa moja huyo ni mtu wa peponi, na yule ambaye atakataliwa na Mungu huyo ni mtu mwingine. Sasa niwapongeze wote mliofika katika darasa hili, nyinyi mmemwao Mungu na Mungu na nyinyi kawa wao. Sema tumsije mkachoropoka katika mikono yake alafu mkafanya mengine. Sasa fikiria, nitoe mfano sasa kwamba wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kuwa na wake zao na waume zao wakawa wanalindiana heshima, siku inapomtokea bahati mbaya kateleza, hata kurudi kwa mke wake anaona tabu kumchafua, au anaporudi kwa mume wake nafsi yake inamsuta. Sasa nyinyi tayari mmemwao Mungu na Mungu na nyinyi atawao. Hadithi yenyewe hii ni sahih, ni muttafaqun alayhi, ambayo nafsi yake haswa kwa Kiarabu inasema hivi: ala ukhbirkum ani nafari thalatha amma ahaduhum faawa ila Allahi faawahu Allah, ama yule mmoja akamkimbilia Mungu na Mungu naye akampa makazi kwake. Wamal akharu fastahya Allahu minhu, ama yule ambaye aliyekaa nyuma kamuonea haya Mungu na Mungu naye atamuonea haya. Wamal akhar, ama yule wa mwisho fa'arada, yule kayapa mgongo maneno ya Mungu, fa'arada Allahu anhu, na Mungu naye atampa mgongo vile vile, hatomtazama. Kwa tuangalie vitendo vyetu vidogo vidogo ambavyo tunafanya sisi tunaviona vya kawaida, lakini kumbe vile mahesabu makubwa mbele ya Mungu. Sasa katika darasa lililopita tulizungumza hasa wale ambao waliopata message kwenye WhatsApp ambao nilituma darasa lile la siku ile la wiki iliyopita hapa, mimi mwenyewe hata sikuridhika nao namna nilivyolitoa, sikuwa nimelitoa vizuri kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo viliniingilia. Tulitaja kuhusu habari ya Mtume Ibrahim, namna gani ambavyo alivyokimbia nchi ambayo ilikuwa inaabudu masanamu mpaka akapewa ule mtihani wa kwamba achomwe moto hadi afe. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa amempa ule mtihani, lakini akapona. Tukasema kuna mitihani mingine ambayo huyu mtume alipewa na mtihani wa pili aliopewa, na yote haya yako katika kuitakasha nafsi yako, ili nafsi yako ijitoe moja kwa moja kwa Mungu. Mmoja ya kitu kikubwa ambacho na kinajengwa na darasa letu ni kukutengeneza kwamba wewe moja kwa moja ujitoe uwe kwa Mungu. Na ndio maana mwingine anaweza kusema darasa letu ni kutakasha nafsi, ndivyo ulivyotuambia, tazkiyatun nafsi. Sasa mbona leo tunaona waleta somo la hija? Kwa sababu ni msimu wa hija? La, kwenye hija kuna kutakasha nafsi, kwenye swala kuna kutakasha nafsi, katika kila jambo kuna kujitakasha nafsi yako kwa Mola wako. Tukaona katika mnasaba huu wa hija tusiache Kuzungumza jinsi gani ambavyo ndani ya hija unaweza kujitakasha nafsi kula kujitakasha. Sasa kubwa lililomo katika ibada ya hija ni kuhuisha haya matendo ya Mtume Ibrahim ambayo aliyoyafanya zama hizo, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua viumbe wengine waliokuja baada yao wawe lazima wahuishe yale matendo. Na mimi ninachokiona ni kwamba Mungu katufanya kama ni timu moja katika mambo mema. Pale mmoja wetu katika binadamu anapofanya jambo zuri, basi ni kama sawa sawa kwamba sote tumefanya, na akawa anaamua lau utajaribu kuiga vile alivyofanya huyo mwema, basi na wewe akuunganisha pamoja naye. Ulaika malladhina anama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Na ndiyo maana akajalia matendo ya hija mtu akiyatenda basi kwa uzuri, imanan, kama mwenyewe alivyosema, wahtisaba, ukafanya zile ibada imanan, ukawa uko katika kuamini kama kule alikuamini yeye Ibrahim, wahtisaban, na kukutaka malipo kutoka kwa Mungu. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu kama huyo yusamehewa madhambi yote yote yaliyotangulia. Yani kama vile nawe thawabu zako zitafanana na zile za Mtume Ibrahim. Katika mtihani wa pili aliopewa Mtume Ibrahim, ambao watu wanaokwenda hija wanakwenda kuhuisha matendo hayo, ni kwamba Mungu katika kutaka kumtahini aone jinsi gani ambavyo yeye anamkubali Mola wake. Kwa sababu katika dini yetu hata sisi, sio katika zama za Mtume Ibrahim peke yake, bali hata kwetu sisi ni kwamba haamini mmoja wetu mpaka awe Mungu na mtume wake Muhammad ni wenye kupendwa na nafsi yake kuliko anavyokipenda chochote kingine duniani. Umenielewa hilo? Imani yako haitimii mpaka awe Mungu na mtume wako na mtume wake ndio wenye kupendwa zaidi na nafsi yako kuliko kingine chochote. Ayakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwah. La yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwah. Haamini mmoja wenu mpaka awe Mungu na mtume wake wawe wenye kupendwa zaidi kuliko vile anavyopenda kingine chochote. Yani kuliko vile anavyopenda nyumba yake aliyojenga kwa thamani, kuliko vile anayempenda mke wake au mume wake, kuliko vile anavyopenda mali zake, kuliko vile anavyompenda mwanawe. Yani penzi la Mungu lazima liwe juu zaidi. Imeeleweka hiyo hata kwetu, sawa? Lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndiye aliyeweka kanuni kwamba ukisema nimeamini lazima kutahini. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivyo wamedhani watu wafikie kutamka tumeamini, tunakuamini wewe Mungu, halafu iwe basi, wala wasipewe mtihani ili lionekane penzi la kule kuamini kwao ni kweli au wamejisemea tu. Naomba tufahamu hilo. Lazima mpewe mtihani uonekane umeamini kweli, kwa sababu ni ada yake Mungu kutoa mitihani ili ukweli wa imani yako udhihirike wazi. Ndipo hapo Mwenyezi Mungu alipompa Mtume Ibrahim ili ionekane. Bwana Ibrahim, wewe ambao umeishi mpaka miaka 86 hujapata mtoto, sasa umepata mtoto mdogo. Ndio maana hata Wale waitwa wajukuu wanapopatikana, kwa sababu mtu anakuwa karibu na uzee kule, hawapendwa sana na mababu zao na mabibi zao, kwa sababu umri ule umekwenda. Sasa ni useme hata mtoto huna, ndio umekuja kumpata mtoto katika umri huo, itakuwaje? Mungu akabidi ampe mtihani ili ifahamike wazi, huyu Ibrahimu, wewe Ibrahimu, wewe una mapenzi kwa Mola wako, sasa umepata mtoto wewe, kweli bado penzi lako liko sawa kwa Mola wako kwa daraja ya juu kuliko kingine chochote? Mwenyezi Mungu akampa mtihani, amchukue mwanawe na mkewe akawatupe katika jangwa ambalo halina mkazi, ili ithibitike kwamba kweli Ibrahimu anampenda Mungu kuliko anavyompenda mke wake aliyemzalia mtoto na kuliko mtoto mwenyewe. Lakini kabla sijaenda na kisa mbele, naomba niwaambieni nyote nyote, nikiwemo mimi, wote tutakuja pata mtihani, tufeli au tupasi, mtihani ambao utataka upime, je, wewe kweli Mungu unampenda kuliko chochote? Ni lazima tutakuja tupitie mitihani hiyo, na huenda ishatupitia, na kwa namna ya mtindo wa Mwenyezi Mungu itaendelea kuja, kama ambavyo hata Mtume Ibrahim hatumuoni kwamba alipewa mtihani mmoja. Alimchukua Ibrahimu na mkewe akaenda akawatupa katika ardhi ambayo haina mmea, akageuka akaondoka, kama tulivyoweza katika swala la Ijumaa kwamba mkewe akawa anamuita Ibrahimu, mbona unaniacha? Mbona unaniacha peke yangu? Hakujibu mpaka pale aliposema Mungu kakuamrisha ufanye hivi, akasema naam, Mola kaniamrisha. Lakini hapo hapo ikawa ni mtihani kwa Hajar. Je, naye kama ni amri ya Mungu ataridhia? Akasema in kana Allah amaraka bidhalika fasam'an wa ta'an li amrillah. Huu ni mtihani mkubwa sana. Mungu hakutosheka hapo, akaamua alete mtihani mwingine. Mtihani mwingine ni upi? Mtihani mwingine, falamma balagha maahu saya, yule mtoto alipofikia umri sasa haweza kutembea na babake kwenda sehemu. Maulama anasema kama umri wa miaka 12, 13, 15 kabla ya baligh, Mungu akamwamrisha mchinje mwanao. Bado tena ule mtihani kule, kisha pasi akaonyesha kwamba yeye anampenda Mungu kuliko chochote, lakini bado Mungu ataendelea kukupa mitihani. Na hii inatueleza kwamba, naomba ujue ndugu yangu Muislamu, hutoacha kuwa unapewa mitihani mpaka siku unaingia kaburini. Utaendelea kuwa na mitihani ya kutesti imani yako kwamba ni madhubuti ama si madhubuti mpaka unaingia kaburini. Japo imeandikwa katika vitabu kwamba wako ambao wanaandikiwa pepo kwa mtihani wa kwanza tu, lakini kinachotokea kama ukiipasi kwenye mtihani wa kwanza, muda kwa katika hai itakuwa inakuja mitihani mingine, lakini kupasi kwako ule mtihani wa kwanza kunaweza kukakupa nafasi ya umadhubuti katika kutii mitihani mingine itakayofuata, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum, lau kama sisi tungewaandikia kwamba waziue nafsi zao, au ikhruju min diyarikum, au tokeni miache majumba yenu, ma faaluhu illa qalilun minhum, wasingetekeleza ila wachache miongoni mwao. Wala annahum faalu ma yu'adhuna bihi, na lau kama watu wangekuwa wanatekeleza yale wanayoambiwa wayatekelezao, lakana khairan lahum, ingekuwa ni khairi kwao, wa ashadda tathbita, kule kutekeleza zile amri na kupasi kungewapa madhubuti zaidi katika imani ya dini. Kwa hiyo Ibrahim alipopata madhubuti zaidi katika imani ya dini, akastahiki kupewa mtihani mwingine kwamba sasa nenda kamchinje mwanao. Kwa sababu somo nililolikusudia sikueleza taratibu za namna alivyokwenda kumchinja mwanawe, lakini alifaulu.
Pale alipomwambia mwanawe, ya abati ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, Mungu mimi na mwanangu mimi na kuona usingizini kwamba mimi nakuchinja, fandhur madha tara, naomba uangalie tufanyeje, nishauri tufanye nini? Mtoto akajibu ya abati fal ma tumar. Mtihani mwingine pia kwa mtoto, na huu mtihani ni mkubwa sana. Inasemekana mtihani siku moja, ni maneno maulama wamesema katika vitabu kwamba palitokea debate kidogo baina Ibrahim siku moja na mwanawe Ismail, kwamba waliulizana maswali, baba, hivi wewe na mimi ni nani ambaye kajitoa zaidi kwa Mola wake kuliko mwingine? Nabii Ibrahim akasema, mimi nilimchinja mwanangu, niambia mchinje mwanangu, nikamchinja, natarajia kwamba nikakubali kumchinja na nikafanya kitendo cha kumchinja, lakini kabakia hai kwa mapenzi ya Mungu, ila nilipitisha kisu. Ukweli wa kupitisha, mimi nadhani nitakuwa ndio mkarimu zaidi kwa Mungu. Mtoto akajibu, bali mimi baba ndio nimekuzidi wewe, kwa sababu wewe wakati unanchinja ilikuwa ni mtihani mkubwa kipenzi chako, lakini ungeweza kubaki ukapata mtoto mwingine, ila mimi nilipokuwa naitoa nafsi yangu nilikuwa natoa roho yangu na nisingepata nyingine tena baada ya kuchinjwa kule. Mimi katika mtihani ule nimekuzidi baba. Nisiende katika namna walivyokuwa wanachinjwa na namna gani ilikuwa kitu cha kushangaza sana na cha ajabu sana, ambacho kiliwafanya malaika waporomoke chini kwa kusujudu kumuomba Mungu kuliko hata siku ile alipotaka kuchomwa moto Mtume Ibrahim. Sasa mtoto alimwambia baba, baba unataka kunichinja, nimekubali, lakini naogopa baba, ukinichinja sijui roho ikitoka mtu anahangaika vipi, naweza nikakukurika nikakupakaza damu. Naomba nifunge kamba miguu na mikono ili nisije nikarukaruka nikakuchafua baba. Halafu mama akaja akaona damu wakati utakaporudi kwake, hilo litamhuzunisha na thawabu zake zitapungua. Baba akakubali, akamfunga kamba, akaanza kumchinja, kisu kikali anakipitisha kwenye shingo, lakini shingo haikatiki. Kapitisha hakikati, pitisha ikati, mwisho akakipitisha kwenye jiwe. Wewe kisu vipi wewe? Jiwe likakatika vipande viwili. Akajiuliza, unakata jiwe unashindwa kukata ngozi ya mwili ya binadamu, una matatizo gani kisu? Kisu kikamjibu, wewe unaniambia kata na Mola wa viumbe ananiambia nisikate. Je, nikutekeleze wewe nikiwa na mwasi Mola wako? Ilikuwa ni tukio zito sana. Baadaye Ismaili akamwambia baba, fungua kamba za mikono na miguu, sitaki malaika waone kwamba mtoto wa Ibrahimu anachinjwa akiwa kalazimishwa. Akafungua, alafu nielekeze uso wangu juu, kwa jinsi nilivyomridhia Mungu nitatabasamu wakati kitu kinapita katika shingo. Tukisema hivi unakiona kama ni kitu cha kawaida. Naomba niwakumbushe baadhi ya wenzetu waliopitiwa na mtihani huo ambao walifaulu kweli wa kufaulu katika mtihani huo katika zama zetu hizi hizi, na wengi mliiona ile klipu. Mimi nilikuwa naiangalia kwa umakini sana matatizo yaliyotokea Afrika ya Kati. Nakumbuka Afrika ya Kati pakatokea machafuko fulani, mistake fulani ambazo undani wake hazitakiwi niziseme hapa. Ikafikia kwamba kukawa kuna mapambano baina ya Waislamu na wasikuwa Waislamu katika nchi ya Afrika ya Kati, wakawa wanachinjwa watu. Wale waliokuwa dhidi ya Uislamu wakawa wamewakusanya Waislamu, kwa sababu nyinyi mnajitia majabari kuchinjwa. Mimi ile jambo nililishangaa sana. Wakachukuliwa watu wakawa wanachinjwa kama kuku. Ile klipu inaonyesha kwamba sijui nani atakikuwa nayo sasa hivi, ni nani wa kuikataa mila ya Mtume Ibrahim.
Illa man safiha nafsa, ila yule aliyefanya nafsi yake kuwa ni ya kipumbavu. Sisi tunatakiwa tufanye nini? Je, unaona kabisa kwamba ni halali sisi tuunganishwe naye katika malipo, katika ajiri baada ya kufa kwa ushabiki tu, au na sisi ni lazima tupite katika jambo? Lazima tupite katika jambo ndio tuweze kuunganishwa naye. Maneno ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, ama hasibtum an tadkhulul janna, hivi mmedhania kwamba mtaingia peponi kiubwete? Walamma yatikum mathalul ladhina khalau min qablikum, hamwezi kuipata pepo mpaka wapitie yale yaliyowapitia wenzenu waliotangulia kabla yenu. Kama ni hivyo basi, kila mmoja kule anatakiwa ajiandae. Vijana wetu waliokaa kule nyuma lazima wajiandae, labda kama mnataka muingie motoni, lakini kama mnataka muende peponi lazima mimi na wewe tujiandae. Sasa katika maandalizi hayo ambayo tunayoyasema ndio hayo ambayo maulama wakaamua wayazungumze katika kitabu kwamba mtu akienda hija aende akahuishe matendo ya Mtume Ibrahim. Sawa. Sasa kuna wengine ambao wakienda kule badala ya kuhisha matendo ya Mtume Ibrahim wamekwenda kama utalii, basi imekwisha na wamerudi. Na Mtume anasema mwenye kuhiji imana, mwenye kuhiji kwa ajili ya kuamini Mwenyezi Mungu kwa kiwango hicho kinachotakiwa, wahtisaban, na kutaka malipo ya Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa yote aliyoyatenda katika aliyopita nyuma. Waraja kayauma waladathu ummu, na hurudi nyumbani kama siku aliyozaliwa na mamia. Sawa. Lakini basi kuwe kuna kitu, la sivyo hamna kitu. Maulama wa tazkia wameeleza mtu akitaka hija yake iwe imetakasika kwa kiwango hicho afanyeje. Hapa tutaeleza kisa cha mtu mmoja anaitwa Imamu Shibli. Al-Imamu Shibli ni mmoja katika maulama wakubwa wa tasawuf waliotangulia huko nyuma. Siku moja alimuona mtu mmoja ambaye kajiunga katika kundi la kutakasha nafsi, amekwenda hija. Aliporudi akakutana naye, mjadala ukawa kama hivi ufuatavyo. Darasa letu litaishia huku kwenye kueleza huu msafara ulikuwaje. Imamu Shibli akasema kumuuliza yule mtu ambaye amekwenda hija, aqatta alhaja hina ahlamت, ulifunga mkataba wa kuhiji pale ulipotia nia ya hija? Ameuliza, ulifunga mkataba wa kuhiji pale ulipotia nia ya hija? Qala naam, akasema ndiyo. Imamu Shibli akamuuliza, hal fasakhta biaqdika kulla aqdin yukhalifu hadha alaqda, je, wakati unatia nia ya kuhiji unafunga mkataba wa nafsi yako kwamba mimi sasa ni alhaji, ulivunja mikataba mingine inayopingana na mkataba huu katika maisha yako ya dunia? Ulikumbuka kuivunja na kuidelete? Asema sikukumbuka. Wakati mimi nakwenda kuhiji nilichojua tu kwamba nitie nia ya hija, labbaik allahumma hajjan wa haramtu bihi lillahi subhanahu wa ta'ala. Ile tu kwamba kusema Mwenyezi Mungu nimekuitikia mimi ninakwenda kuhiji na nimehirimia kuingia katika utukufu wa matendo ya hija kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu. Ulivunja mikataba mingine ambayo inapingana na huu? Mwanadamu katika maisha yake Anakuwa na mambo mengi. Naomba kidogo tusogee kidogo. Mmekaa mbali, mmeacha gap kidogo. Naamini waliobakia wote hivi sasa ni wale ambao wanalitaka darsa. Tusogee kidogo. Gap hapo ilikuwa kubwa inasumbua. Umevunja mikataba mingine, kama ambavyo yule mshairi mmoja yeye alizungumza juu ya mkataba huu akasema hivi, kwa wale watu wazima amekaa kwenye nguzo haina neno, aendelee kukaa pale pale, kwa vijana wakisogea haina neno. Akasema huyu mtu ambaye yeye alikuwa anaishi maisha yake yote yuapambana, lakini haelewi, haibainikiwi na mambo vile inavyotaka. Siku moja alisema, kanat liqalbi ahwa'u mufarraqatun fastajma'at mudhara'atka al'ainu ahwa'i. Asema moyo wangu ulikuwa na mambo chekwa chekwa bengi yananisumbua, mara huku mara kule, akili yangu haijui ifanye nini iache nini. Siku moja yote akigeuka akawa jambo moja, siku ambapo jicho langu la mapenzi lilipokuona wewe Mungu. Faswara yahsuduni man kuntu ahsuduhu. Kuanzia siku ile, yani unajua binadamu anaweza kuamua mambo alafu baadaye akamwambia bwana, mimi naona bwana hukuhangaika na sumbuka bure, mimi bwana, wewe bwana jishughulishe na ibada. Baada ya kuhangaika kwa mambo mengi, ndio huyu bwana alivyosema, siku nilipoamua nikutazame wewe na nikuabudu wewe, mambo yote nikashangaa yamekuwa kwa kukushughulikia wewe. Faswara yahsuduni man kuntu ahsuduhu, nikawa sasa naanza kuuliliwa ngoa ama kufanyiwa hasad na wale ambao mimi mwanzo nilikuwa na wahusudu. Wale ambao nilikuwa na wahusudu, neno kuhusudu katika lugha ya Kiswahili lina maana mingi. Bwana yule namhusudu, sio kwamba unataka kiondoke kile alichokuwa nacho, lakini unatamani lau kama ungekuwa wewe vile alivyo. Faswara yahsuduni man kuntu ahsuduhu, nikawa nahusudiwa na wale ambao mimi nilikuwa nahusudu mwanzo. Wasirtu maulal wara muthsirta maurai, nikawa mimi ni bwana wa watu baada ya kufanya wewe ndio bwana wangu moja kwa moja kwa utiifu wa hali ya juu, nikawa bwana wa watu. Ukiangalia beti za huyu mtu utamwona kuwa ni mtu ambaye aliachana na yote akarudi kwa Mungu, mambo yote ndio yakawa. Sasa wakati unafunga mkataba wa hija wa kuingia katika ibada ya hija, ulivua hayo mengine uliokuwa nayo? Sikuvua. Kaambia basi hujahiji na kuomba mwaka kesho ukahiji tena. Haiwezi kuwa kwamba unaitaka dunia vile vile unavyotaka dunia, hapo hapo umekwenda kuhiji na bado na kuitaka kwako dunia vivyo hivyo. Haya, kaambia je, kama hujahiji basi rudi tena kahiji. Akamuuliza swali jingine, na haya ni mafunzo kwa mtu atakayekwenda hija, namuomba ajitahidi. Nafahamu inaweza kuwa ni uzito. Niwahi kumsikia Sharif Muhammad Sagafu akifundisha jambo la kusema kwamba msamehe aliyokukosea. Sasa anajua wazi kwamba mwanadamu akitaka kusamehe aliyemkosea wakati mwingine nafsi haitaki, lakini basi Mungu akuone una nia ya kutaka kumsamehe mpaka ufike kwa Mungu, mimi haswa nitaka nimsamehe, lakini mwenyewe aiona ulivyoniumba unanijua nashindwa, lakini nia nimejaribu. Sasa je, hata majaribio kama hayo wakati unahirimia hija uliyafanya? Ulifanya? Hamna. Ambia haya, naomba nikuulize swali nyingine. Hal, je, tajarradta an thiyabik? Kwa wanaume wakitaka kuhiji, hata wanawake siku hizi ana mavazi yake rasmi ambaye anaamua yavae. Sasa anauliza swali, hal tajarradta an thiyabik, ulipotaka kwenda hija kufanya ibada ya hija ulivua mavazi yako ya kawaida uvae mavazi ya hija? Akasema naam, nivua. Nitakwenda kuhiji vipi nikiwa sina mavazi ya hija, sina ihram? Nilifanya hivyo. Akamuuliza swali Imamu Shibli, akamuuliza yule mtu, hal tajarradta lilbait, je, wakati ulipokuwa unavua hayo mavazi Je, ulivua tamaa za dunia na fikra za kiulimwengu? Nazo ulizivua wakati unavua hizo nguo ili uvae nguo ya hija? Akasema hapana, mimi niliyojua tu kama mvue nguo nivae ihram shuka mbili nyeupe na nini. Ambaye basi hujahiji kama wakati ulipokuwa unavua zile nguo wewe hukunuia kuvua tamaa za dunia na mambo ya kidunia, kuabudu asiyekuwa Mungu. Yani kama ukivua ile kama unaabudu unavua kila kitu uwe safi kwa ajili ya Mungu. Kama hukunuia hivyo, basi nakuomba urudie tena hija yako. Na akajiona hali ngumu, akaenda akamuuliza, hal labbaita, je, ulisema labbaik Allahumma labbaik? Ulisema hivyo? Sema ndiyo, nilisema hivyo, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Na inakuwa kama mwimbo, si ndio? Lakini kweli ile labbaika inatakiwa iwe mwimbo? Inatakiwa iwe mwimbo? Anasema nilisema labbaik. Anasema je, wakati ulipokusema labbaika uliamua kukataa mito mingine ya kidunia yote, kwamba wewe kwa kuitikia mwito ule umekuwa mpenzi wa Mungu, huna kingine tena? Akasema mawazo yangu hayakuhudhuria wakati nasema hiyo labbaika, sikujiuliza hivyo. Nasema basi kama ni hivyo hujahiji bwana. Kwa hiyo kumbe kwa mtu ambaye anataka kwenda kusema labbaik katika hija lazima afikirie uzito wa tamko lake hilo la labbaika. Imepokewa kwamba mtu mmoja alikutana na wali mmoja wa Mungu, kijana mmoja, wenzako kusema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wakati akisema hivyo, yeye akawa amenyamaza, yule kijana hasemi chochote. Katokea mzee mmoja mcha Mungu, kama sikosea itakuwa ni Malik bin Dinar, akamwambia, kijana, kwa nini huitiki, husemi labbaik, wenzako wasema, wewe husemi? Akasema, naogopa. Ambaye ogopa nini hali ya kuwa Mola wako ni Mola mkarimu, Mola mwema, Mola wa hivi. Yeye yule kijana akamwambia, mimi naogopa nisiseme labbaik. Yeye akanjibu akamwambia, la labbaika wala saadaik. Asije akanjibu, sitaki labbaika yako wala hutoupata huo wema utakao. Kwa nini? Akasema ana khiari, si kila atakisema labbaika amkubali, na mimi si kila ninavyojipima kwa unyenyekevu wangu na makosa niliyotenda nahisi kwamba hivyo ndivyo atakavyonijibu. Akasema bali sema Mola wako ni mwema. Yule kijana, kwa hiyo unanihusia niseme hivyo? Unanataka niseme hivyo? Basi sasa ngoja niseme, lakini nakuomba kabla sijasema, naomba nilale chini. Akala kuwa jiwe akajiwekea juu ya kichwa, ndipo akawa anasema labbaik Allahumma labbaik. Na inasemekana kwa kusema ile labbaika kwa uzito wake, pale pale na roho nayo ikatoka kwa woga wa kuzungumza na Mungu. Hakutaka kumdanganya Mungu, amwambie nimekuitika Mungu, hali ya kuwa kichwani mwake na maisha yake yana madudu chungu mzima. Je, wewe uliosema labbaik kweli ulikusudia Mungu? Kweli wa kumkusudia? Anasema la, mimi nilisema tu. Basi anasema kama ni hivyo, wewe huja hiji wewe. Anasema je, dakhalta alharam, ulipokuwa unaingia nyumba tukufu ya Maka, uliingia, yani kwamba ulifika mpaka Maka ukaingia mji wa Maka? Sema ndiyo, nimeingia mji wa Maka. Sema ule ni haram, ni sehemu tukufu. Wakati ulipokuwa unaingia, haramta ala nafsika alwuqua fi kulli muhramin ba'da, uliamua kuiambia nafsi yako ikubaliane moja kwa moja Unaingia kwenye mji mtukufu wa Maka kwamba maasi hutokuwa na haja nayo tena ya aina yoyote. Ulijiharamishia maasi yote wakati unaingia Maka? Akasema hapana. Kama basi, kama umefanya hivyo wewe hujahiji. Ma dakhalta alharam, wewe Maka hujaingia wewe. Ulikoingia ni kwingine, sio Maka. Kwa hiyo katika mafunzo ya kisa hiki na hivi tunavyokieleza, yanatueleza wazi kwamba huyu mwenye kuhiji anatakiwa afanane kabisa na Mtume Ibrahim, anatakiwa afanane kabisa na Mtume Ismail katika kujitoa kwao kwa Mungu. La sivyo wanawekwaje pamoja? La sivyo wanawekwaje pamoja? Akamwambia kama ni hivyo wewe hujaingia katika mji mtukufu wa Maka. Akamwambia ashrafta ala Maka, ulipokuwa uko umekwenda hija ilifikia mahali ukawa unaona mji wa Maka ule kule unautazama hivi? Sema ndio, nilifikia mahali nikaambia Maka ile, Maka ile, na mimi nikaangalia kwenye madirisha naangalia, ndio ile. Of course katika zama hizo za Imamu Shibli kulikuwa hakuna gari, hakuna nini, lakini najaribu kuvuta picha ya mazungumzo ya sasa. Akaambia je, ulivyokuwa unaanga hivyo, ashafa alaika halu min alhaq, wewe wakati unaiangalia Maka, hebu ngoja nione iko wapi ile ile, ulihisi kwamba Maka nayo inakuangalia? Hisia kwamba nayo Maka inakuangalia inataka ikupokee, ilikuijia? Sema la, sikuona chochote, mimi niliona tu naiona Maka nini. Ama basi kama ni hivyo hujahiji. Lazima kuwa na communication baina yako na ile Maka. Vile ukiangalia Al-Kaaba upate kitu raddu fili muakis kutoka katika ile Kaaba kwamba inakupokea. Kama umehiji ukufanya hayo hujapata kitu. Haya, hatujaimaliza hija, kila hatua inatakiwa kama hivyo. Kwa hiyo inampasa alhaji, na inshallah mada hii Mungu akijalia tajaribu kuwatumia mahujaji wetu tuliokuwa nao, nitatafuta namba zao niwatumie, waisikilize, waione na waweze kujitahidi katika safari yao ya hija wayatende haya. Asema wakati umekwenda kutufu Al-Kaaba, ulipokwenda kutufu Al-Kaaba ulitufu? Ndio. Akasema nilitufu. Tala'ta biqalbika 'azamatan mimman tatufu bibaitihi, wakati ulipokuwa unatufu ile Kaaba uliangalia, ulijikuta unaona utukufu wa yule ambaye una mwenye nyumba ile, mmiliki wa nyumba ile, uliuhisi kwamba wewe utukufu wa mwenye nyumba ile ulijihisi kwamba unauona na kwamba wala hutufu kuzunguka jengo, bali umejiweka mbele ya utukufu wa yule mwenye lile jengo. Ama wewe ulikuwa na hesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na siku hizi utakwenda hija utawakuta watu. Mimi nakumbuka mwaka mmoja, Mungu sisemi kwamba kwa ubaya, ila Mwenyezi Mungu awajalie hata huyo niliyemwona hivyo, Mungu kwa mawaidha haya haya ambayo nayoomba nayatoa, Mwenyezi Mungu amghufirie na muongoze na ambadilishe, amnyanyue daraja ya uchaji zaidi, na kama kishatangulia mbele ya haki, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mawaidha ya darasa hili, Mwenyezi Mungu mghufirie, mnyanyue, mwambie kitendo chako ulichofanya kimeongoza watu duniani. Atakapouliza kile kwa ni kitendo kibaya kimeongoza vipi duniani, Mungu mwambie kwamba kuna mtu alikichukua akawafundishia, akakitumia kama modo ya kufundisha wenzake wakaongoka. Kwamba kwa sababu ya kutaka kupata picha anataka apige Kaaba inamuonekana sasa watu wanatufu wanazunguka, yeye akawa anazuia watu wasitufu. Nyie alafu anawalaumu, nyie mnapita tu hamuoni kwamba sitapiga picha? Kwani na utu bana.
Kuna watu tunapiga picha, okay, nipige vizuri. Oh man, anawalaumu wale wanaotufu nyumba ya Mtume kwa sababu anataka apige picha, kwa hiyo wamheshimu kidogo apige. Wewe wakati ulipokuwa unatufu wewe uko kwenye tawafu, ndugu yangu, unakwenda kufanya kitendo ambacho kinataka kikuweke na Mtume Ibrahim pamoja. Unafanya kitu gani? La, sio sawa. Akamuuliza tena, je, ulipomaliza ulikwenda kuswali rakaa mbili mbele ya makamu Ibrahim? Ulikwenda kuswali rakaa mbili katika makamu Ibrahim? Akasema naam, ni swali. Je, wakati ulipokuwa unafanya hivyo, je, ulijiona? Maana wakati unafanya ile ibada na ujione, ulijiona sasa umekwenda umemaliza tawafu zako unaswali. Je, ulijihisi kwamba wakati unaswali ukaiona nafsi yako nayo imekaa katika busati la Mungu la rehma? Ulihisi kwamba nafsi yako unaiona sasa iko kwenye busati la Mungu la rehma? Na hilo mtu anaweza kufanya katika swala yake akiswali ajione kwamba kama anajiona kwamba kapokelewa na Mungu. Je, ulifanya hivyo? Nilifanya, lakini sikuona hilo. Akasema basi wala hujafanya kitu. Wengi tunahiji mpaka watu wanaeleza simu zetu tulizokuwa nazo kwamba hima yetu ni kupata picha za kuwapelekea wenzetu, wala sikukimbia madhambi yetu, wala sikumbembeleza Mola wetu. Na hii ni dalili ya kwamba moyo wetu hajatakasika kwa ajili ya Mola wetu. Amezungumza moja baada ya jingine mpaka namna ya kunywa maji ya Zamzam, namna ulivyoyanywa. Akasema kwenye kunywa maji ya Zamzam, anasema hal shabita maa Zamzam, je, ulikunywa maji ya Zamzam ulipokwenda hija? Maji ya Zamzam ambao angalia baraka yake ni mwanamke aliyetolewa akatupwa porini na kwa ajili ya Mungu akakubali akiwa na kitoto kidogo. Sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida. Je, wewe unakwenda kuyanywa tu yafakamia tu maji ya Zamzam? La. Akamuuliza, nawaita an taghsila hubba dunya wa wasawisha shaitan min qalbik, je, wakati unayanywa maji ya Zamzam nia yako uliweka nia kwamba maji Mungu maji husafisha, maji huondoa taka. Mungu nakuomba kwa maji ya Zamzam uondoe takataka zote za dunia na mapenzi ya dunia na kuchotwa na dunia. Nikianywa maji haya yakiingia katika mwili wangu, dunia yote isafishwe itoke, niwe safi, nsiwe na wasiwasi na lolote katika mambo aliyoyashusha Mwenyezi Mungu. Je, ulinuia hivyo? Oh. Hilo hata sikulifikiria mimi. Nilifikiria tu kwamba wanaumwaumwa, basi Mwenyezi Mungu na kunywa maji haya ili nipone ugonjwa wangu. Sikufikiria kunywa maji kwa lengo la dunia, kwa lengo la akhira kama hilo. Basi hata maji ya Zamzam wewe hujanywa, wewe umejinywa mimaji tu wewe. Ndugu zangu, wengine wakienda kunywa maji ya Zamzam hawataki kunuia lolote, ila wananuia Mwenyezi Mungu na anywa maji haya ya Zamzam, sio yakate hamu ya maji ya dunia, bali nanuia maji haya ya Zamzam yawe ni kiliwazo na kikata kiu changu siku nitakaposimama mbele yako, wakati watu watapokuwa wanahangaika huku na huku, mimi ninakunywa maji haya nijisikie na amani na salama. Faminhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, wako ambao wanaosema Mungu katika hii hija nipe mema ya dunia na mema ya akhira. Lakini minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, wengine wako ambao wakifanya hija wanamwomba Mungu awape mema ya dunia, akhira hawahitaji. Sasa unaweza kusema mimi nimesema rabbana atina Pale, maana wakati kitufu twasoma Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wewe hujasema kwa sababu haijatoka moyoni. Tukuangalie kwenye maji ya Zamzam unapoyanywa, wainuia akhira. Mwenye kuinuia dunia ataipata na mwenye kuinuia akhira ataipata. Akamuuliza tena faida hizo, kama hal sa'aita baina Safa wal Marwa, je, ulikwenda Safa na Marwa? Kwa wale ambao wameshawahi kuhiji, nikisema hivyo wanaelewa vizuri, na inshallah si nyie tu, hata mimi nikiyasema haya najiuliza, kweli haya yanayotajwa kwenye kitabu hiki mimi yahudhurisha siku ile? Hal sa'aita baina Safa wal Marwa, je, ulitembea baina Safa na Marwa? Qala naam, akasema ndio. Qala hal sa'aita bidhalika baina alkhawfi warraja, je, wakati unakwenda Safa na Marwa moyo wako nao ulikuwa unasafiri baina ya hofu ya kuogopa kuingizwa motoni na matarajio ya kwamba Mwenyezi Mungu huenda akakusamea akakuingiza peponi, ikawa wewe ukienda Safa na Marwa hiyo ndio hali uliyokuwa nayo? Ama wewe ulikuwa unahesabu taa za kijani zile, pale ndio nitatakiwa nikimbie, nazimalizia pale, ngoja nitembee kidogo kidogo. Oh, angalia kitoto kinavyokimbia. Kazi yako angalia wenzako wale wanavyofanya na nini. Ulikuwa unasafiri baina hofu na matarajio ya Mungu? Asema hapana, mimi nilikuwa tu natembea. Ambia basi wewe wala hujahiji wala hujaenda sai wala hujaenda baina Safa na Marwa, wewe una yako uliojitendea. Naomba tutambue ni lazima hija yako iwe katika uzito wa Mtume Ibrahim, yeye na familia yake katika matendo aliyotenda. Lazima uikomboe nafsi yako moja kwa moja. Mafunzo haya ni mengi, na labda kwa sababu sijadhani tunapata dakika 10 ama kasoro dakika 10, tuongeze sehemu moja ambayo qal, akamuuliza waqafta bi Arafat, je, wewe ulikokwenda kuhiji kuna ulikwenda kusimama kisimamo cha Arafa? Qala naam. Sasa ndio alhajju Arafa, hija ni kusimama Arafa, na mimi nilisimama pale. Kwanza niwaombee mahujaji wote watakaokwenda wafikishwe kupata hisia hizo wakiwa katika viwanja vya Maka. Mungu tujalie tuweze kupata hisia hizo. Na hapa tu nitangaze kwamba nina shaka kwamba kama nitapata darasa jingine kabla sijaenda hija, huenda Mungu akajalia nikaenda hija, huenda ikawa darasa hili ninalolitoa leo ndio darasa la mwisho ambayo tutalifunga mpaka nitakaporudi kutoka hija. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 16. 16 jumlisha 7 inaangukia ngapi? 24. 7 jumlisha 6 ngapi? 13. Inaanguka 13 itakuwa siku ya Ijumaa, na siku ya Ijumaa ndio ambayo Mungu akijalia asubuhi nitakuwa nimeondoka. Kwa hiyo Aljumaa ijayo nitakuwa siko hapa, lakini naomba niwaeleze kwa wanadarsa ambao watakaobakia hapa kitu ambacho kitakachotokea. Kuluhuisha darsa la hapa nikiwa niko Maka itakuwa ni vigumu, lakini nimenuia kwamba darsa langu hili ambalo nalitoa niendelee kulitoa nikiwa niko Maka, lakini kwa siku ya Jumapili Alharamain kuanzia saa 5 mpaka kwenye kwenda saa 6 saa 7.
nitajiunga live pamoja na wanadarsa watakaokuwa wako pale Al-Haramain. Nitatoa kalima fupi, mawaidha nikiwa nayatoa nikiwa katikati ndani ya msikiti wa Maka, na nitawaombea dua waumini wote na wale watakaokuwa pale wanaosikia nikiwa ndani ya msikiti, wao wakiwa katika darsa letu la Al-Haramain, kama ambavyo nilivyoeleza kwamba sisi tuna darsa letu ambalo hivi sasa linaingia mwaka wa 14 pale Al-Haramain, ambalo lahudhuria na watu sio chini ya watu 1000, na zamani walikuwa wanafika mpaka 2000, 3000 mpaka 4000 pale Al-Haramain. Kwa mwenye kutaka aweze kuipata dua kana kwamba na yeye yuko Maka, basi mahali pa kuweza kulipata ni Al-Haramain kila Jumapili. Kwa hiyo kutakuwa kuna Jumapili mbili ambazo nitaweza kufanya hivyo. Jumapili ya kwanza ni hii ya tarehe kama sikosei 25. Tarehe 25 nitakuwa tayari nishafika kule kuanzia saa 5 mpaka saa 7 ukiwa katika uwanja ule wa Al-Haramain ambayo iko mtaa wa Lindi na Shauri Moyo. Utapata dua ya moja kwa moja kutoka kwangu live nikiwa katika ardhi ya Maka. Na Jumapili ya tarehe 2, Jumapili ya tarehe 2 huenda nikawa ima niko Maka au niko Madina, lakini kama nitakuwa niko Madina basi dua hiyo nitaiomba nikiwa katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikiwa jirani na kaburi la Mtume. Kwa wale watakaoitaka kuipata kheri hii wasikose kuhudhuria darasa hilo la Jumapili. Baada ya kusema hayo, kwa sababu wakati wa adhana umefika, tuiruhusu adhana alafu tumalizie kipande kidogo. Sehemu ni kubwa, lakini tufikie kufunga ukurasa huu ili tuswali swala ya Isha na tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja ambao hawatotoka duniani ila wamekaribia daraja na njia aliyopita Mtume Ibrahim. Imamu Shibli na ameyazungumza haya, na labda mtu anaweza kuuliza haya ninayosema yako katika kitabu gani? Yako kitabu ambacho kinaitwa Al-Bahrul Amiq fi Manasikil Mu'tamir wal Hajj la Baitillahi Al-Atiq, ambacho kimetungwa na Imam Abil Baqa Muhammad bin Ahmad bin Muhammad Ad-Dayya Al-Makki Al-Hanafi aliyekufa mwaka 754. Kitabu hicho ni kikubwa, karibia mijaladi mitano kama hivi. Hiki ni mjaladi wa kwanza, kuna mijaladi kama mitano, yote yazungumzia hija. Volume 5 kama hizi. Hii ni volume namba 1, zote zinazungumzia hija. Tasema kwenye mjaladi wa kwanza ukurasa 321 kuanzia ukurasa 320 anaeleza hayo. Kwa wale ambao wanadhania labda natoa vigano kutoka kichwani mwangu, la, natoa katika kitabu. Sasa nitaje moja mawili, alafu nitoe nafasi ya maswali. Nitaje kama sehemu mbili, yaani somo zima lina maana hii kwamba pale utakuwa unatenda matendo ya hija usiyafanye tu kama vile yalivyo, hebu yatafutie njia ya kukutoa katika upotevu na kufanya uongoke moja kwa moja. Kwa mfano, alimuuliza, nyinyi mnaona mpaka kwenye klipu mtu mwingine eti anachukua jiwe analivugumiza, anapiga ule kile kikuta, afu anavua na kiatu nacho anavugumiza, anapiga ile shetani. Vichekesho, vichekesho. Unaitafuta utakachokifananisha pale na tendo la Nabiiullah Ibrahim, Wakati alipokuwa anataka kumchinja mwanawe, alafu shetani akaja kumshawishi asimchinje, akachukua jiwe akampiga. Hiyo utupaji wako jiwe ufanane na lile tukio. Maisha yako yote ya hija yawe ni tafsiri sahihi ya kujifananisha na Mtume Ibrahim. Sasa Imam huyu Ashibli akamuuliza yule mtu, hebu niambie, wakati ule, wakati ulipokuwa unapiga shetani, wakati umeamua uchukue mawe upige shetani, je, wakati ulipokuwa unapiga shetani ulivuta picha ya kwamba unaipiga nafsi yako yenye kukataza mabaya na unampiga ibilisi aliyomo ndani ya mwili wako, ndio ambao unampiga pale? Mimi nadhani mtu mwenye kuvuta hisia kwamba hapa sana napiga ile tabia yangu mbaya niliyokuwa nayo, sidhani ana muda wa kusema nachukua na kiatu nacho nipige. Au wewe nia yako ilikuwa ni kuhesabu yale mawe, moja, la pili, la tatu, la nne. Wakati ulipokuwa unapiga sheitani, ulivuta picha ya kupiga hadhi ya sheitani katika moyo wako, umiliki wa sheitani alivyomiliki moyo wako, tabia zako mbaya ulizokuwa nazo katika nafsi yako za kishaitani, kwamba ndizo unazozipiga. Sema mimi sikunuia hivyo. Ama basi wewe hukupiga shetani wala kufanya chochote. Kama wakati unapiga shetani hukuwa unapiga aibu na dosari zako, hamna kitu. Akamuuliza, alafu vile ulivyomaliza ulinyoa nywele au kipara ama ulizipunguza? Sasa ndio, si ndio namna ya kutahallal kwa tahaluli ndogo ya kujivua na ibada hija ndio umejitoka hivi? Ambia haya, naomba nikuulize sasa. Hapa alichotaja ni kingine, lakini mimi nimepata picha nyingine. Akamuuliza, je, wakati ulipokuwa unanyoa ulikusudia kuyaondoa, ulikusudia kuziporomosha dhambi zote na machafu yote katika mwili wako, kwamba hivi sasa natoa dhambi zote wakati ninanyoa nywele? Sasa sikunuia, lakini mimi nimechukua ile fikira yake aliyosema katika kuipiga, kumpiga shetani, ukusudie sasa nakwenda kunyoa nywele hizi, afu mwambie Mungu, hapa mimi sinyoi nywele, ila namnyoa shetani aliyomo katika nafsi yangu, nanyoa mapenzi yangu ya kuipenda dunia. Afu tulie pale. Unaweza wakati wakiwa na kunyoa wakakushangaa, machozi yanakutoka, kinyonzi akakuuliza, kwani nimekukata? Mbona sijakukata mahali popote, unalia nini? Unalia nini bwana? Lazima hija ifanane moja kwa moja na matendo aliyotenda Ibrahimu yeye na familia yake. Lakini hapo hapo kwa mtu ambaye hajaenda hija, achukue njia hiyo hiyo ya matendo yake tangu asubuhi anapotoka mpaka jua linapozama, awe anayafananisha na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha ya Nabiullahi Ibrahim ya kujitoa kwa ajili ya Mola wake. Baada ya kusema hayo, nitoe nafasi ya maswali kwa wale ambao watakuwa na swali. Subiri. Mwenye swali anaruhusiwa kuonyosha mkono huku akina baba. Maswali huwa anasaidia kuliweka darsa kuwa vizuri, lakini pia anasaidia kumfanya aliyotoa darsa ajue Bahatika kuwafanya watu wakaelewa. Kuna swali kule, mzee karibu. Jiandae bwana, uje hapa mbele ili tuweze kupata.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Sio kwamba natoka nje, nilikuwepo.
Mmekuona vizuri? Nawajua watu wangu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Maswali yangu mawili na yote yamo ndani ya darasa ya leo yake
Naam, naam. Safi sana. Naam.
Ulisema kwamba ili ufaulu lazima upate mtihani. Je, ni mitihani aina ngapi Mwenyezi Mungu ameiweka kwa muumini? Swala namba moja.
Aina ya mitihani.
Aina ya mitihani. Swala namba mbili, au aina au mafungu mangapi ya mitihani, yani kitu kama hicho tunaweza kurekebisha.
Naam.
Swala la pili, Imam Sirin alimuuliza yule haji, wakati unavua nguo ulikuwa tu hali ya kwamba unakuwa ubadilishi uvae ihram au ulikuwa na yale mambo ambayo ya kidunia, ambayo yale mambo ya haramati ya nini, yani dhambi na nini fulani. Je, hii ilikuwa kwa yule kwenda haji. Je, kwa sisi ambao ni waumini ambao hatujawahi kwenda hija pengine au tuko tu hapa, je, ni kitendo gani au ni jambo gani linaweza kutufanya tuwe tunafua yale mambo yetu kama vile unavyofua dunia wakati unavaa ihram?
Sawa sawa, asante. Nadhani swali limeeleweka, lakini tukusanye maswali yote. Kama kuna swali lingine yoyote. Kuna mkono eh? Peleka maiki. Kwa hiyo inabidi nitoe hii sasa. Ngoja. Tunaomba kimya kule. Swali lako zuri mzee, talijibu.
Simama basi. Simama. Msicheke.
Naomba tuwe kimya.
Nyinyi
Shika
Naomba tuwe kimya.
mnacheka mwenzenu akiuliza maswali huyu na anaulizaga huyu haka huyu peke yake. Kwa nini nyinyi na maana kwamba msikilize au amsikilize?
Haya,
Aulize, aulize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, kwani kuna utofauti kati ya hija na umra? Na kwa mimi hija unafanya mara moja tu katika maisha yako, na umra unaweza ukarudia zaidi ya mara moja.
Kuna swali lingine?
nimeelewa swali lako. Najiuliza tofauti ipi baina ya hija na umra, na
Yuko mwingine? Yuko mwingine?
kwa nini hija ni wajibu katika umri wako mara moja na umra unaweza kurudia mara.
Yuko mwingine? Yuko mwingine? Basi nyamazeni.
Tumelielewa swali lako la jibu. Kuna swali lingine? Kama hakuna, ningejibu haya maswali. Kwanza nianze na swali la kwanza. Swali la kwanza au nianze hili la pili? Nianze la pili kwa sababu lenyewe limekaa kimahesabu, tushalieleza limekwisha, lakini hili la mzee kidogo lina ufafanuzi. Ni kwamba hija na umra ni ibada mbili, lakini hija yako haitimii mpaka pia ufanye na umra. Unaona, hija haitimii mpaka ufanye umra. Ukishafanya umra na hija, ndio unakuwa umeipata hija yako moja kamili, sawa? Na ni wajibu katika umri wa mwanadamu mara moja. Lakini tofauti baina ya hija na umra ni kwamba hija na umra mambo yake, hija ni mambo yake ni mengi, mfano, na umra mambo yake ni machache. Umra Ni ile kuhirimia ulikotoka kwenye miqati, ukenda ukiwa umevaa ihram zako na umetia nia, ukafika kwenye nyumba tukufu ya Maka, ukatufu, ukamaliza kutufu, ukafanya sai, ukimaliza sai unanyoa, umemaliza umra. Kwa hiyo sio ndefu, unaweza jinsi ilivyo umra unaweza ukaifanya kwa siku moja hata mara tatu, ukafanya umra tatu kwa siku moja au zaidi. Lakini hija ni pamoja na hiyo umra yenyewe, alafu kwenda kulala Mina mwezi 8, ukalala Mina, alafu mwezi 9 utoke uende Arafa. Ukienda Arafa ukasimama kisimamo cha Arafa, alafu usiku wake utoke ukalale Muzdalifa, alafu ukitoka Muzdalifa uende tena mpaka Mina ulale pale siku 2 au 3, alafu urudi tena ukatufu tawafu lifadha, alafu ufanye tena sai nyingine ya hija, alafu baada ya pale tena unakuja kufanya tawafu wadai, ndio unarudi zako nyumbani. Utakuta matendo yako mengi. Alafu kuna kuchinja, kuna kupiga shetani ambayo katika umra hayapo yote haya. Kwa hiyo tofauti yake ni kwamba hija ina mambo mengi, alafu ina siku maalum. Lakini umra unaweza kuifanya wakati wowote, haina siku maalum, na zote ni wajibu mara moja kwa umra. Ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza kwamba kuhiji hija mfululizo au kufanya umra kwa mfululizo kunaondosha unafiki na kunaondosha ufakiri na kunafungua riziki na kunafungua milango ya pepo, ile kuirudia mara nyingi. Kwa hiyo kuirudia mara nyingi si jambo baya. Kuna watu ambao wamehiji mara 70 katika umri wao, waliohiji mara 40, wala sikosa. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya matendo haya. Sasa turudi katika swali la baba yetu hapa aliouliza la kwanza. Ameuliza ambalo linakuja haraka kichwani ni hili la yule mtu kwamba je, umevua wakati unavua nguo zako kuvaa umra, je, ulinuia kuvua maasi na kila kitu kibaya ulichokuwa nacho katika moyo wako? Swali lake ni kwamba yule aliulizwa vile, je, kwa mimi ambaye sikubahatika kwenda hija naipata vipi nafasi hiyo? Kwa lenyewe jibu lake ni kwamba kila mtu ana hija yake aliyopangiwa na Mungu. Kuna ambao hija yao ni hapa hapa walipo, na hata katika hadithi zazungumza mtu mwenye kutoka asubuhi akafanya hivyo sasa, na mtu aliohiji umra na hija tena zilizokamilika. Kuna hadithi ambazo hapa nikitaka nizichambue nitachukua muda, hapa hapo naweza kuyafanya yale. Yaani ni ubunifu fulani ambao unatakiwa uwe nao, kama vile mtu anavyojaribu kufanya ubunifu katika biashara yake. Je, huoni kwamba kuna sunna ya kuoga josho la Aljuma? Je, huoni kwamba unaweza ukanuia wakati unapokwenda kuoga josho lako la Aljuma, Mungu, mimi leo na mimi naoga haya maji ambavyo ninajimwagia kwenye mwili wangu, niwe naondoa nguvu za shetani na uwezo wake na tamaa zangu ziondoke kwa maji haya, maji haya yapoze ushetani wangu. Unaweza kunuia hiyo ukajikuta umeipata. Tumeambiwa siku ya Ijumaa uvae mavazi yalikuwa mazuri, mavazi yalikuwa bora, unaweza. Na ndivyo alivyo muumini, anatakiwa kila anachokitenda awe ana Mungu wake pale. Kwa hiyo inawezekana huku huku yote haya tuliyosema ukaweza kuyafanya. Swali lako lingine nikumbushe, naona mitihani ambayo tukapewa ni aina ngapi? Swali lake aliuliza, je, mitihani tukapewa ni namna gani? Mitihani iko mingi sana. Kwa kweli mimi na nikitaka nitaje aina sioni ile ile aya inasema La nabluwannakum bishay'in min al-ju'i wal khawfi mpaka mwisho wa thamarati wal anfus wa bashiri sabirin. Ile aya ndio naona inaweza kusaidia kujibu swali lako kwamba ile mambo ambayo Mungu amesema humu atakutahinini, ndimo atakukutahini. Lakini Mungu anaweza kutahini kwa mambo mengi sana. Halafu mmoja mtihani ambao napenda niutaje sasa hivi wakati msikiti umejaa, ni mtihani unatakiwa umchinje mwanao. Sawa, wa kumchinja mwanao, je, wewe utamchinja lini? Inawezekana mtihani huo umeshakujia na umeshafeli. Umezaa watoto, watoto waliokuwa wazuri, watoto ambao wana ibada. Je, kwanza ulimuomba kama vile Mtume Ibrahim, au ulikuwa unatekeleza hamu ya nafsi yako kwamba rabbi habli minas salihin, ikawa ombi lako wewe unaomba Mungu na mimi nije nipe mtoto mwema, aje afanye mambo mema, aje afanye hivi. Je, kiu hiyo unayo wewe mpaka waona ni tatizo, mpaka unaona kwamba muombe Mungu? Na je, pale unapowapata watoto wako wakatokea watoto watatu wana akili sana, au mmoja wao ndio mwenye akili sana. Siku hizi kumtoa mwanao asome dini sawa sana kumchinja. Imeshakuijia kwamba mwanangu huyu mwenye akili sana aliyokuwa bora kuliko wote, huyu sasa, kama vile ninavyomchukua mwanangu nampeleka Denmark aende akasome, kama vile ninavyomchukua mtoto wangu aende wapi aende akasome, huyu namtoa asome dini huyu, kwa sababu Uislamu nauona umerudi nyuma. Huyu mwenye akili sana ndio namtoa asome dini. Mshawahi kufanya hivyo? Wengi wetu kila ukiona mtoto ana akili sana unachoamua awe engineer tu. Kwa hiyo ndio shafeli mtihani, lakini hujajijua. Kwa hiyo na mitihani itakuwa ni mingi sana, aina nyingi sana itakutokea. Itakutokea mtihani mmoja mdogo kama sawa sawa na kumtupa mwanao jangwani, binti kukubali kutupwa jangwani, ni yeye kuwa na njaa, lakini anaiona riziki muijie katika njia ambayo ni ya haramu. Iko wazi kabisa kwamba ni riziki ya haramu hiyo. Nikimpigia simu fulani hapa atanipa kila kitu. Akaamua mimi bora nife kuliko kumpigia mwanamume, natamani nione ninavyokufa nikiwa sijara haramu, Mungu nafurahi. Akapitia katika kipindi hicho mpaka Mungu akampa faraja, na mara nyingi Mungu atampa faraja. Ni mtihani. Kwa hiyo na mitihani mimi siwezi nikaieleza ni aina ngapi, lakini mtindo wake ni kama hivi nilivyoutaja. Hataingia peponi ila yule atakayepasi mitihani. Ni lazima tujilazimishe basi kuhudhuria masomo kama haya ili kujiweka sawa. Kwa mfano kama ile la watoto nililolitaja hapa, mtu ajiona kwa huyu bwana atakuwa daktari, huyu bwana atakuwa hivi. Hakuna hata mmoja ambaye kwa makusudi, ila wachache sana, nadir sana, ambaye anaona kwamba hii dini bwana. Unajua ni watu wanalalamika sana mtaani, mashekhe bwana, wengine wanasema BAKWATA bwana. BAKWATA ilichofanya imepokea watu waliokuja na CV zao wakaja kuomba kazi. Naomba tufahamu, BAKWATA imeajiri watu ambao wamekuja na CV zao. Huu kama ni uoza, ni uoza uliozaliwa na nyinyi waumini huko mtaani, ndivyo mlivyowalea watoto wenu. Sasa namna ya kutafuta nini? Ni wewe tuzalie mwingine aje akae hapa afanye kazi vizuri. Kama unaona si tunaboronga, hakuna. Kila mmoja mwanae akiwa na akili sana arushe ndege. Subirini mtakapofika kwa Mungu wenu awaulize vizuri. Waman yarghaba millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Na ni nani wa kuikataa mila ya Mtume Ibrahim ila yule aliyeifanya nafsi yake kuwa ni ya kipumbavu. Kipata mtoto awe waziri awe nani, hatukatai. Kule nako anza kumwabudu Mungu inawezekana, mimi sikatai. Hata dereva anaweza kuipata pepo kwa mtumbo kama huo, lakini mbona wewe, mbona hujafanana na Mtume Ibrahim wewe? Kila mkipata kichwa kizuri mnakitoa kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Hamna ambaye anayemtoa mtoto kwa ajili ya Mungu. Mlipie kama unavyomlipia huyo uliompeleka Uingereza, mlipie aenda akaisome dini. Tuje tutuulize, si tukuelekeze, asije akaenda kasoma mahali akarudi akawa gaidi.
Nikuelekeze wapi umpeleke awe muumini sahihi. Bila kufanya hivyo hujafuata sunna Mtume Ibrahim. Wote tulikuwa hapa kama hatujawahi kupata, niwe ni radhi, naona time imepita na nimechotwa na kujibu maswali, nimeangalia saa yangu nimeona nimevuka na komea hapa. Lakini kama hujamtoa mtoto wako hata mmoja asome dini, ukweli wa kuisoma, ukamgharamia kama vile unavyomgharamia mtoto wako ambao unataka awe engineer, umefeli. Mtoto wote unampa dunia, hakuna hata mmoja uliyempa Mungu. Sasa tunategemea ubunifu utatokea wapi? Kila ambaye ni genius anapelekwa upande mwingine, atokee lazima. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe katika waja wema, waja ambao watakaofuata. Na naomba sasa darasa langu la mwisho, niombeeni nikienda niliyosema niende nikayatekeleze, nisije kawa nimesema kuambia wenzangu mimi mwenyewe nikaruka utupu. Na nawaombea mahujaji wengine ambao watakao kwenda kuhiji mwaka huu waweze kuyatekeleza haya. Alafu na sisi wengine ambao tumebaki huku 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 tuna hija yetu, na kama nilivyosema katika kipindi kilichopita, kuna mtu mmoja yeye aliwahi kusema ya abid alharamaini law absartana, ewe mwenye kufanya ibada huko Maka na Madina, lau ungetuona sisi, la alimta annaka fil ibadati talabu, ungejijua wewe katika ibada huko Maka wacheza, sisi tunafanya makubwa kuliko hayo ya huko yako. Na inshallah katika somo ambalo tutakuja kulitoa baadaye katika darasa letu tunaitoa mambo 8 ya Hatim al-Asam aliyejifunza kutoka kwa mwalimu wake Shaqiqul Balkhi. Kule tutapata ufundi wa jinsi gani mtu atende. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim, wahdina ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim, wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin. Inshallah leo kwa sababu nimejikuta nimevusha sana, dua yetu ile Mungu atupe kama tunavyoiomba kila siku. Kina mama warudi katika sehemu yao, ukimie swala ili tuweze kuswali. Na naomba alam nashraha 3 kwa sote katika darasa hili ili kutupa wepesi tutakwenda kule, na wepesi wa sisi tuwabaki hapa ili tuwe watu wa dhati. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, anta in shi'ta taj'al hazana sahla, faj'al umurana kullaha sahla. Sallallahu alaihi wasallam.